Mambo vipi? Karibuni kwenye Shuga na Lucy. Jina langu ni Lucy John Bosco. So leo nataka tuongee namna gani ugonjwa wa kisukari unavyoweza kuleta athari kwenye mahusiano ya kimapenzi, hata mahusiano ya kirafiki, right? Kama mnavyojua kisukari inakujaga na mambo mengi sana, lakini kitu kikubwa ni zile athari zake. Sukari inasababisha bipolar disorder. Bipolar disorder ni mtu ana personality tofauti tofauti. Sasa hivi amekasirika, baada ya dakika 0 yuko sawa, baada ya dakika 2 ana jam, vitu kama hivyo. So hizi ni athari za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mtu ambaye ana kisukari tayari ana experience bipolar disorder na yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi ama kirafiki, kama yule mwenzake hajamuelewa vizuri, inaweza ikaita athari kubwa sana. Kuna mtu anaweza kusema mimi hata simuelewi yule, mara ukutana naye anaongea vizuri, umeenda umerudi amenuna, umeenda umerudi, yani mood swing. So lazima sasa huyo rafiki yako ama mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano aelewe. Na anaelewa vipi kwako wewe? Kazi yako ni kumsaidia aelewe. Let's say lazima umueleweshe, yani he or she has to understand the whole package of being diabetic. Unanielewa? Ehe. Yani the whole package. Lakini pia lazima aelewe the lifestyle of diabetic person. Lazima aelewe hiyo lifestyle yake. Kama akiwa hivi namna gani ya kumsaidia, you see. Lakini muda mwingine ukiwa na kisukari kuna sometimes unahisi kama unatengwa, which is true. Unaweza ukaenda sehemu ukahisi kabisa unatengwa, unaelewa zile. Yeah. So lazima mtu wako aelewe kwamba naweza nikaenda na huyu sehemu, you see, anaweza akajisikia kama ni outcast. So anahitaji kukupea ile support, like it's okay, I got you, it's okay. But anyway, what I'm trying to say here ni kwamba mtu wako lazima akupee 100%, na sio 100%, like 1000% sure kwamba yani you can count on him or her. Lakini pia kwa wanawake, tayari una bipolar disorder, lakini pia inaathiri kwenye upande wa hisia, hasa ina sexual, inaleta shida kwenye sexual relationship. Yani like, ina ni ngumu kuelezea, but yani mwanamke anakuwa anapungukiwa na hamu ya kufanya mapenzi, right? Kwa sababu it reduces the person enjoyment of the sex. Yeah. So muda mwingine mwanaume labda mpenzi wako anataka ufanye tendo, and then na wewe tena ndo sukari imeshaanza kuchanganya, like you, tayari uko kwa mood swing, uelewi, umekasirika, utaki and all that. So partner wako lazima aelewe. Lakini pia kuna njia ambazo partner wako anaweza akakusaidia ukatoka kwenye hiyo hali. So this is a tip for wale majamaa ambao wana date na wadada wenye kisukari. Ukimwona mtu wako tayari uko hivyo, hug her, mwambie kuja hapa, mhug, like it's okay, unajisikia hivi, unajisikia vibaya, you don't feel like having sex ama making love, it's okay, I got you, kiss her here and there. Yani muonyeshe kwamba wewe upo okay, yani weka comfort environment for her kujisikia kwamba yuko na mtu ambaye anaelewa tatizo lake and she is safe. By doing that, kidogo kidogo tu, hiyo feeling itakam. But anyway, hiyo ni kitu muhimu sana, so you guys have to do that, ku understand. Lakini pia kwa mdada ambaye ana date na mkaka ama mwanaume ambaye ana kisukari, sometimes sukari ikiwa juu, huyu jamaa anaweza ka experience sex dysfunction, yani anaweza asiweze kufanya tendo la ndoa.
See? So usianze kufikiria kwamba ametoka like he's from begging another chick. Hapana, vitu huwa vinatokea, you see. So ni jukumu lako pia na wewe mdada kumwonyesha kwamba it is okay, unaelewa, then utakuwa sawa, then yeah, yani tengeneza ile ajisikie comfortable na situation ambayo anapitia, you see, na muonyeshe kwamba yo dude, you're safe with me, so kila kitu kitakuwa sawa. Then by doing that, taratibu tu feelings itakuja na the thing will happen. But all in all, kitu ambayo napenda kuambia kama wewe una date na mtu mwenye kisukari, fanya mazingira yawe safe for us, kwa kuelewa ups and downs, kwa kuelewa nini ufanye at the right moment. Na kama ni mdada una date na mkaka mwenye diabetes, just make sure that umwaras, kwa sababu kuna amjui tu diabetes has a lot of things, yani inakuja na full package. So wacha tu leo tuishie hapo, sawa. So what I want to tell you is support ni muhimu sana, you see, all kind of support, sawa. Some material things anyway. Kuna vitu zenye mtu mwenye kisukari anahitaji, once, I don't know, ukuwa na diabetes, you'll just understand. And a shout out kwa wale wote ambao wanawadate people living with diabetes. Shout out to you, kwa sababu najua you're going through a lot, so nyinyi pia mnabidi muwe kwenye maisha yetu na understand all the ups and downs. So vile vile napenda tu kuwakumbusha kwamba don't forget to subscribe my channel Shuga na Lucy. Utapata mambo mengi sana kuhusiana na kisukari, and pia usisahau kubonyeza hiyo kengele ambayo itakuletea notification kila ambapo na upload new video. Otherwise, peace.